Fanya wema daiman wa abadan, kuwa mtu wa kufanya wema, hutojuta wala hutokuwa na mwisho mbaya. Tena huo wema ufanye kwa mwenye kuujua wema ni nini, na huo wema pia ufanye kwa asiyejua wema ni nini. Ufanye kwa muungwana na asiyekuwa muungwana. Sio lazima uwe mbele ya muungwana ndo ufanye wema. Hawa watu ni waheshimiwa sana, wanajua value ya life. Hawa wanatambua nini hasa maisha. Hawa wanajua thinking capacity yao ni kubwa. Hawa heshima yao ni kubwa. Kwa hiyo hawa ndo wakufanyia wema. Hawa wengine hawa ni watu wapo wapo tu. Kuwafanyia jambo kwa wao ni sawasawa na kutwanga maji kwenye kinu. Wafanyie wote, wanaoujua wema na wasioujua wema. Ikiwa wema ulioufanya utampata mtu anayeujua wema, basi huyo ndo mwenyewe umemfanyia wema. Lakini wema ulioufanya ukampata mtu asiyejua wema, basi wewe ndo mwenyewe unayejua wema. Umepoteza nini? Izra'il ma'rufa fi ahlihi wa fi ghairi ahlihi, utende wema kwa watu wake na wasiokuwa wake. Falan yadhi'a al-ma'rufu ainama zuri'a, wema haupotei pahala popote utakapopandwa, utaleta natija tu. Innama yatimu makarimu au husnu khuluqika bisui khuluqi al-akharin. Mmoja katika watu wema anasema innama yatimu husnu khuluqika bisui khuluqi al-akharin, hakika hutimia adabu zako na tabia zako njema kwa kufungamana na watu wenye tabia mbaya. Kama ingelikuwa hakuna watu wenye tabia chafu, tusingejua kwamba mwenzetu una tabia njema. Tumejuaje kwamba wewe una tabia njema? Kwa sababu wapo waliokuwa na tabia chafu, wapo waliokuwa hawana tabia nzuri. Kwa hiyo fanya wema hata kama kwa watu wasiokuwa wema. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwema na alikuwa akifanya wema kwa mwema na asiyekuwa mwema. Yani alikuwa hata waliompiga mawe aliwafanyia favor, na ulikuja kuwafaa katika nchi zilizokaa ngumu baada ya mtume kufa, watu wakartadi kwa wingi. Moja ni Taif, katika nchi zilikuwa stable katika imani, katika history ukisoma, moja ni Taif. Taif iliyompiga mtume mawe. Ndugu zangu, nilitaka kidogo kuwapeleka kwa Yunus ibn Matta, mfanya wema ambao ulimpa manufaa makubwa sana. Njoni katika kisa cha Nabii Allah Yunus kwa ufupi sana, tumuone Mwenyezi Mungu anapotupa habari zake katika Suratu Safat. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wa inna Yunus laminal mursalin idh abaqa ila al-fulki al-mashhun fasahama fakana minal mudahhadin. Mwangalieni Yunus katika habari zake. Hakika Yunus ni miongoni mwa watu mitume tuliowatuma. Idh abaqa ila al-fulki al-mashhun, alipokimbilia akenda akaabiri jahazi iliyosheheni mizigo na watu, ikienda mrama, chombo kikataka kuzama. Fasahama fakana min almudhadhin, ikabidi watu wa chombo kile waseme, jamani, tupunguzeni chombo hiki excess. Sasa tufanyeje? Nani atakayekubali kupunguzwa? Na kupunguzwa kwenyewe sio kurudishwa, kutoswa baharini ili wasalimike wengi. Watu ikabidi sasa tupigeni kura. Fasahama naye akaingia katika kura Yunus. Wakati chombo kile kinapigwa na mawimbi makali na kura huku inapigwa, kura ikamwangukia Yunus. Fakana min almudhadina ay min almaghlubina, akawa miongoni mwa walioshindwa katika kura, katika miongoni mwa watu ambao kura ya Toswa baharini, imemwangukia yeye. Sasa huyu ni Yunus, huyu hatunamjua huyu. Hapana, tusimtoseni, pigeni kura mara pili. Kura mara ya pili ikamwangukia Yunus, kura mara ya tatu ikamwangukia Yunus. Yunus akasema basi wacha sasa niingie baharini. Katoswa baharini. Allah subhanahu wa ta'ala akampelekea samaki mkubwa, papa kubwa, chewa, akenda akammeza Nabii Yunus. Faltaqamahu alhutu wa huwa mulim, akamezwa na hut, hali ya kwamba analaumiwa kwa sababu huko aliwaambia watu wake, kama hamkuniamini siku tatu nakupeni, adhabu itakuja na mtaondoka nyote ulimwenguni. Siku tatu zinaanza kuingia, Yunus akaona hapa hatari inakabili, wacha niondoke zangu. Hakusubiri amri ya Allah kwamba sasa ondoka. Kila mtume alikuwa anaambia ondoka sasa, wakati wa kuondoka umefika. Kama mtume alipoambiwa sasa hivi usilale katika nyumba yako, toka. Yunus hakungojea, akaondoka moja kwa moja, akawaacha watu wake. Wale watu wakakaa siku tatu, wakaona adhabu zinakuja. Siku walipoona ishara za adhabu wakasema haiwezekani, tutakufa vibaya, turudini kwa Allah. Wote wakarudi kwa Allah, mpaka wakawa wanalia kwa kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Mifugo yao, mpaka ng'ombe wao, mbuzi wao, wakawa wanalia kwa kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto na watu wazima na wadogo na wakina mama wakawa wanalia kwa kumlilia Allah. Allah subhanahu wa ta'ala akawaondolea adhabu, illa qauma Yunus. Mtume sallallahu alayhi wasallam anaambiwa katika Qur'ani, katika watu ambao Mwenyezi Mungu aliwapenda, miongoni mwa watu walioonya adhabu na wakarudi kwa kuiona adhabu na Mungu akawakubali, hakuna ilipokuwa kaumu Yunus. Lamma raau aladhab, walipoiona adhabu walimwamini Mwenyezi Mungu, sisi tukawaondolea. Yunus mwenyewe yuko hapa, amekimbia. Faltaqamahu alhutu wa huwa mulim, akamezwa na samaki hali analaumiwa kwa tendo la kuondoka kule bila ya amri ya Allah. Samaki amemmeza, akawa katika kiza cha samaki ndani ya tumbo, kisha kiza cha pili cha bahari ndani ya maji, kiza cha tatu usiku, katika viza aina tatu: usiku, bahari na samaki. Shida hizi zote zinampata Yunus, lakini kwa sababu ni mtenda mema, kwa sababu ni mtu wa maarufu, hawezi kuwa na mwisho mbaya. Ndicho kitu tunachokisoma kwa siku ya leo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa mtu mwema, hakuwa na mwisho mbaya. Masahaba walikuwa watu wema, na sisi tukiwa watu wema, mema yatatupelekea pahala pazuri. Hakuna siku ambayo utakufa vibaya kwamba we ni mwema, mtu wa wema wema tu, kwamba leo bwana kafa. Kafa wapi? Ah, glasi ya pombe iko mdomoni mwake, roho inachukuliwa. Kafa kifo kibaya sana. Mtu mwema hapati mwisho mbaya kwa vitendo vyake vyema na mambo mema anayoyatenda. Allah tamstiri. Soma Qur'an kwa wingi, lete dhikri kwa wingi, fanya wema, ihsani kwa wingi. Hata likikukuta la kukukuta, Allah atakutafutia makhraji ya kutoe. Yunus alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, baada ya kupigwa mbizi kuingia baharini, samaki amemchukua anakwenda naye, akawa ni mwenye kutanaba ndani ya chewa, akasema hebu nitikise mikono yangu na mguu, kumbe niko hai. Akakumbuka kwamba yuko hai pale pale, akatafuta ndani ya tumbo la chewa kwamba akafanya ni pahala pake pa kumsujudia na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema falaula annahu kana min almusabbihina lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, na lau kwamba Yunus hakuwa miongoni mwa watu wenye kutoa tasbih, kumtaja Mwenyezi Mungu sana, angekaa katika tumbo la samaki mpaka siku ya Kiyama.
Khutba yetu ya juzi ilikuwa ni tasbihi na thamani yake na fadhila zake. Tasbihi, dhikr, adhkar mbalimbali. Hii dhikri ndiyo iliyofanya ikawa sababu ya Allah kumhurumia Yunus na kumtoa katika tumbo la samaki. Ndiyo maana Allah anasema falaula annahu kana minal musabbihina. Ana bahati huyu. Lau angelikuwa miongoni mwa waliomsahau Allah, asimtaje sana Mwenyezi Mungu ndani ya tumbo la samaki, la labitha, angeishi fi batnihi, katika tumbo lake, ila yaumi yubathuna, mpaka siku ya Kiyama.